Hello guys, I'm so disappointed. Najaribu kuimagine Champee ametairiwa mara ya pili. Na Baba Dave sasa sahii amefanyiwa nini? Kama Champee alishikwa akatairiwa mara ya pili, Baba Dave amefanyiwa nini? Na kwanza Champee alikuwa ametairi, wametairi nini kwanza? Na walikuwa wanakata sehemu gani? Mko sure Champee atasimamisha? Mko sure nini testicles zake ziko sawa? We, mambo inaendelea ni ngumu. Alafu mnakumbuka wakikidnap nani? Afisa Jared walisema wanaenda kumtoa shingo. Kando na hiyo, kidini yake inahitajika. Already walikuwa na order. Guys, do you think Officer Jared ako safe? Mnaona Jared akiwa safe? Na kwanza ako wapi? Juu since apotee, hatujaiona any mission wakienda kumtafuta. Tangu Jared apotee imekuwa tu ni Dave apone mguu, alafu amekuwa akishughulikia Charles. Sasa Jared hatujajua kumenaenda aje na alipelekwa wapi na ako hai ama hayuko hai. Jua watu walikuwa na machungu, walisema wanaenda kunini? Kurevenge. Wanaenda kurevenge kifo ya ule askari alikufa. Sasa hatujui kama Jared ako sawa. Juu hata mpaka saa hii unaona bado wanatafuta nani? Wanatafuta Charles. Charles hajapona lakini bado wanamtafuta. Alafu to make the matter worse, mliona wakati nani Charles amekuwa akiombewa kwa studio, alikuwa anaamka na blanketi. Yaani Dave sijui tutamfanya aje atoke kwa hiyo studio. Kama anaweza enda kunini kulala kwa studio akiwa na Charles. Hey, sasa si hao watu tutawapoteza wote. Mi hata sijui niseme nini, nimechanganyikiwa. Aya, kwanza kitu inanichanganya sana ni Baba Champee, baba nani, Baba Dave. Sijui ndio mchungaji wa ng'ombe kule, zile ng'ombe za tycoons, ama pia ametairiwa. Huyu mzee shamba ilishaenda. Sasa saa hizi sijui anafanyiwa nini. Na watu wako na machungu. Wanataka Champee arudi, wanataka Njagi arudi. We. Alafu hii mission sijui itakuwa aje. Unajua Charles hajapona. Charles angekuwa amepona, at least angepiga nani Freddy backup warudi mission. Lakini bado hajapona. Na hii mission si rahisi rahisi hivi. Mliona nani ule Bravo alikuwa na nini? Na backup ya kutosha. So kama ni maskari wanahitajika, yafaa kwa at least like 10 plus. Maskari wawili wawili wataweza imagine. Then hao watu wanatumia madawa na wako na bunduki all over. We are so disappointed guys. Wacha tu tuzidi kuombea watu juu si kuzuri. Sana sana mkaze kamba ya maombi kwa ajili ya nani ya Jared na baba Senior Dave. Au wakipatikana better tu hii mission tuachane nayo. We thank God ule nani OCS mwenye alianzisha hii maneno aliuawa juzi na afisa nani Tom. Tom by the way alimpiga risasi na hivyo ndio tumesahau na mambo yake. Juu ndio alikuwa mwanzilishi wa kila kitu. Alikuwa ameanza kwenda kwa waganga ili amalize YouTubers akiwa wakina Dave na Dangadanga. Lakini who is God? Ametolewa na ashauawa. So kama ni mtu mwingine saizi wana prepare mambo na mazishi yake. So hiyo isitupe wasiwasi. Shida tu yenye inafanya tukuwe na wasiwasi ni Baba Dave. Aya, ndio huyo Njagi ako ushago. Afisa mkubwa ndio huyo ako ushago. Sahii analima. Hatujui kama kila kitu iko sawa, juu bado anapitia mambo mengi. Tangu apotee, hatujui kama kazini mambo ilikuwa walirekebisha wakaelewa kuwa alikuwa mission ama alikuwa amepotea. Sasa hatujui kama kazi bado inaingiza pesa ama haiingizi. Kumbuka gari yake ya loan ilichukuliwa. Muombe Njagi pia walai. Si kuzuri guys. Thank you for watching.